Lakini kuna vitu vichache ambavyo tunaweka umeme wa jua ambao tutakuja kumalizia, lakini for the time being wanaweza wakayatumia madarasa.
Na mtazamaji wa ITV unaweza kushuhudia ni madarasa hayo yamekamilika, ambapo shule hii ya msingi Pongwe yenye mahitaji maalum imeweza kujenga madarasa matatu. Na sasa anapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mwenyekiti wa TAWAH Bi Victoria Marwa. Tuambie pengine safari hii sasa tunakwenda kuzindua madarasa haya hapo kesho. Kukamilika kwa madarasa haya kunafungua fursa ya wanafunzi kuweza kuyatumia. Tuambie viwango vya madarasa haya yamejenga kwa gharama yake kwa kiasi gani pengine?
Katika ujenzi wa madarasa haya yako matatu kwanza katika jengo hili ambao tumeweza kujenga kwa asilimia almost milioni 77 na point kidogo, ambazo tulipofikia sasa hivi wanafunzi wanaweza wakayatumia, yako vizuri, isipokuwa kama mwenzangu alivyosema umeme wa jua tunataka kuweka pia, na funds zake tumeshazipata tayari ambazo zitakuja kuwekwa baadaye ili waweze kuyatumia madarasa usiku na mchana.
Shukrani sana mtazamaji wa ITV, tupate fursa ya kuweza kuzungumza na mwalimu atuambie pengine wao wanapokeaje swala hili. Habari yako?
Njema njema mwataji.
Unaitwa mwalimu nani?
Elias Bartolomeo Semcha.
Na mwalimu Elias, tuambie pengine kukamilika kwa madarasa haya pengine nyinyi mnazungumziaje, kutasaidia kwa kiasi gani kunyanyua kiwango cha ufaulu pengine na kufundisha?
Kwa kweli ni ukweli usiofichika, TAWAH wamefanya. Yaani wamefanya. Hapo kabla tulikuwa na changamoto kubwa sana ya madarasa. Utakuta chumba kimoja kina zaidi ya watoto 120 na kuendelea. Lakini kwa ujenzi huu wa madarasa matatu ni ukweli usiofichika sasa kwamba TAWAH watatupunguzia ile hali ambayo ilikuwa ni ya msongamano. Na kwa hali halisi ni kwamba hata swala zima la ufaulu utapanda.
Umezingatia pengine yale ujenzi ule ambao utaweza kusaidia watu wasiojiweza kuweza kutumia madarasa haya ipasavyo, ni kwa kiasi gani umeweza kuzingatia wao?
Ukitazama haya madarasa jinsi yalivyo, yamewahusisha kwa 100% sana watoto hao wenye uoni hafifu na wasioona kabisa, kwani hata ngazi walizozitengeza wametazama zaidi namna na matumizi ya hao watoto ambao watakwenda kuzitumia ili darasa.
Shukrani sana. Mtazamaji wa ITV umeweza kushuhudia ni mwalimu akizungumza akitoa ushuhuda kuhusiana na madarasa haya ni kwa jinsi gani anaweza kusaidia katika kutatua changamoto iliyokuwepo. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, kwa niaba ya mpiga picha yangu Simon Rogers, tunasema hatuna la ziada, tunakurejesha studioni Mikocheni kwa ajili ya kuendelea na utaratibu unaofuata.
Asante sana Benjamin Mzinga. Mwisho wa habari za saa kwa sasa, kipindi cha watoto wetu kinafuata.